Nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unatakiwa kuitikia kazi iendelee, ikiwa ni salamu ambayo tumepewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa anatuhamasisha sisi wa Tanzania tuendelee kupiga kazi ili kuweza kufanikisha maisha yetu yaweze kwenda mbele. Hai. Bwana, niko hapa katika mtaa huu wa Salmini hapa mkoani Tabora. Kikubwa ambacho kimeweza kunileta hapa, kwanza kama unavyoona shughuli mbalimbali, pilika mbalimbali ambazo wananchi wanazozifanya kwa ajili ya kuweza kupata chochote kitu na tonge liweze kwenda mdomoni. Na kikubwa ambacho kimeweza kunileta hapa leo hii ni mwatembelea wale madereva bodaboda pamoja na wale madereva wa daradara baskeli ambao wamesheheni sana katika mkoa huu wa Tabora. Kikubwa tunataka tuzungumze nao changamoto ambazo huwa wanakutana nazo, visanga gani ambazo huwa wanakutana navyo pindi wanapobeba abiria, mambo gani ambao pia yanaweza kawa kama kero kwao ambapo wakiwa wanafanya shughuli zao hizi hapo za kubeba abiria. Nikukumbushe tu, hii ni Uhai Media. Kwa kama hujaweza kusubscribe, chukua simu yako, ingia kwenye app ya YouTube, andika neno Uhai TV. Pembeni utakuwa umeona neno subscribe limeandikwa kwa alama nyekundu. Pale bonyeza kitufe na kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu wa Uhai Media. Mimi naitwa Director Benny na nyuma yangu naye Mikubi Andrea ambaye ameshika kamera hii. Twende pamoja mtaani tufahamu kero zao mbalimbali za hawa madereva bodaboda pamoja na madereva wanaoendesha daradara baskeli. Bwana, mambo vipi?
Shwari, nakueje blaza?
Fresh, wanakuitaga nani mtaa?
Mimi naitwa Abdalla Huseni, bodaboda wa barabara mpya.
Bwana, mimi nataka nifahamu kwamba waendesha bodaboda pamoja na hizi daradara baskeli hapa Tabora wanakuwa na changamoto nyingi nyingi. Sasa vipi kwa upande wako, labda kuna mkasa wote ambao umeweza kukutokea wewe ambao ukikaa ukiufikiria mshikaji, kazi hii unaweza kusema da, kweli siwezi kuusahau?
Bwana, kuna mkasa mkubwa sana hapa tunapataga sisi yani. Mimi nilibeba mteja kumpeleka Ipuli, kufika pale Vigmaki pale Ipuli. Namshusha yule mteja akiwa na demu wake. Bwana jamaa namshusha tu. Jamaa akaanza kunivamia, akaanza kunipiga.
Kwamba alijua ni mshikaji wake ama alijua
Yaani mimi nilikutana nao tu njiani. Wakaniita boda, nikasimama kuwafikisha kule nikaanza kupigwa. Nimepigwa, mimi nikawa nimekimbia, nimeiacha chombo pale. Katika kukimbia nikawa nimekutana na dereva bajaji mmoja, ndo akawa akanisaidia, tukafika paka pale. Jamaa wale wakawa wamepotea mpaka sasa hivi. Tena jana nimepata changamoto, tunaenda kuzika kule hapa Kiloleni, tulikuwa tunaenda kuzika.
huko huko.
Tumeenda kuzika kule, jamaa akatokea, bwana twenzetu Ikindwa, kuna nyumba yangu nataka niiuze. Tumefika paka kule, akaniambia tunaenda iende irudi, itakuwa shilingi ngapi? Nikamwambia 3000. Tumefika paka kule tukarudi. Tumerudi hapa, akaniambia kuna mtu mmoja analetea hela, subiria hapa. Tumesubiria hapa, dakika ya mwisho ananiambia hana hela. Hasa kama mtu hivyo unamchukuliaje labda blaza huyu?
Yani akasema hana hela na ushamfikisha eneo la.
Hana hela na umeshamfikisha eneo la tukio mpaka umemrudisha huku.
Mimi nataka nikuulize katika pitapita zako hivi, labda hujawahi kupata labda dili la kumpakia mke wa mtu na ukampeleka mahali?
Mke wa mtu kwa mimi bado sijawahi kumbeba mke wa mtu. Labda kusema mabinti ambao hawajaolewa sana nimewabeba beba, kuwapeleka labda mahali hivi na hivi. Sasa si unajua changamoto zetu hizi. Unaweza ukaja labda binti ukajua labda sio mke wa mtu, kumbe mke wa mtu. Sasa unafikiri hapo utamjuaje kama mke wa mtu yule? Hana alama.
Kuna wengine labda mtu anaweza akawa na dereva bodaboda yake permanent, kwamba yani ndo anakuwa shamzoea kwamba oh jamaa nenda sehemu fulani kamfuate mtu fulani, unaenda unamchukua unampeleka. Wewe vipi mitikasi unaifanyaga naye?
Kwa mimi bado sijaifanya hiyo.
Kwa hiyo huna mtu ambaye huwa anakuagiziaga labda sehemu?
Hapana. Kwanza mimi wateja wa kwenye simu muda mwingi siwapendagi, kwa sababu wateja wa kwenye simu muda mwingi wanakuwa wanapenda ile kukopa sana. Ina maana unaweza ukajikuta labda nimeweka mafuta 3000 ili nipate hata vijiseti kidogo.
Yeah.
Sasa ukajikuta ile hela yote umemkopesha mtu. Sasa hauna mafuta, unafanyaje hapa? Mimi ndio maana siwahitajiki kabisa wateja wa kwenye simu.
Kwa hiyo wahitaji kabisa.
Hapana, bora mimi nikutane nao wala kukutana nao basi.
Hiyo nishakutana nao, ila nikajikuta nimeepukana nayo kwa sababu
Yaani ulikutana nao katika mazingira gani?
nilikuwa nimepeleka abiria, baada ya kurudi nikawa nimesimamishwa barabarani na mtu mmoja, yeye kama vile anataka usafiri.
Na yani na watu usiowafahamu.
Alivyonisimamisha mimi nikasimama. Sasa baada ya kusimama ndo akanisogelea akaniuliza, bwana, mimi naenda ng'ambo.
Ilikuwa mitaa ipi ambayo wamesimamishwa? Ilikuwa mitaa
Ilikuwa mitaa ya Gongoni Gongoni hapo maeneo ya Double Store. Baada ya kuniuliza hivyo, nikamuuliza ng'ambo ya sehemu gani? Akawa Ana sita sita, nataki kuongea ni ng'ambo ya sehemu gani. Kumbe kuna wengine wako pembeni wamebana kwenye giza. Nashangaa nimeshazungukwa na watu kama watatu na yeye akawa wanne. Nilichofanya nikatupa pikipiki nikaanza kupiga kelele. Baadaye pale pembeni kulikuwa na walinzi, maana ilikuwa mida ya saa 4:30 usiku. Wakawa wametoka pale nini, wale watu wakawa wameogopa wakakimbia wakaacha pikipiki pale pale barabarani pale.
Kwa hiyo ukabeba pikipiki yako ukasema.
Baadaye ndio wale walinzi nikaongea nao tukarudi mpaka kwenye tukio pale, maana tulikuwa tumeshatoka, nimesogea mbele kidogo. Tukaja nikanyoa pikipiki nikawa nimesalimika kwa staili kama hiyo.
Haijawahi kukutokea labda ukapigwa kwa sababu ya abiria?
Ilishawahi kunitokea.
Wapi kuna ilikuwaje?
Ilikuwa maeneo ya Mwinyi kule.
Ilikuwa.
Nimefika kule nikataja bei. Nilipotaja bei, jamaa akasema bana huku mimi nakuja kwa 1000 sio hiyo uliyoongea. Nikamwambia lakini mbona kila bodaboda anajua bei hiyo? Akasema basi nirudishie change, mimi sitaki tuanze kujibishana. Pale pale nikamwambia mimi change siwezi kurudisha kwa sababu ndo nauli ya kuja huku. Ndio akanishika roba nini. Baadaye watu wakawa wametuamua amua, ila alikuwa akashanipiga.
Naitwa Maliki Juma.
Mbona mimi nataka nifahamu changamoto huwa ambazo mnakutana nazo, kwa sababu tumezisikia changamoto za watu wa bodaboda. Vipi nyie kwa upande wa daladala baskeli? Kuna visanga ambavyo pia huwa mnakutana navyo, si ndivyo?
Na ndio.
Sasa wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho mpaka ukasema da, kweli hichi sitakuja kukisahau maishani mwangu?
Changamoto ipo, unaweza ukambeba abiria akakwambia naendea hela. Umeona, akakwambia nisubiri subiri hapo na kuendelea hela ndani, kumbe ndio kuna milango miwili.
Akatokea.
Umeona anatokea huku, unakaa unaona basi ngoja tu nifanye nirudi.
Kwa hiyo wewe kuna siku unaweza kumpeleka abiria hivi akafanya hicho kitendo.
Na ameshafanya mara mbili.
Ilikuwaje hivi kwanza?
Yaani itele kwa Mwanza Road.
Ehe.
Nilimpeleka abiria barabarani. Akasema wewe nisubiri hapa, maka alinipa chinji 10,000, kama mimi chinji 10,000 sina chinji yake. Akaniambia basi subiri hapa niingie ndani. Tena alikuwa mwanamke. Umeona, mimi nikasema basi poa, nikasubiri. Kuanzia saa 5 mpaka saa 6 mtu hayupo. Kwenda kuuliza sasa, mbona alikuwa anapita tu? Atusalimia anaondoka. Umeona, ndio changamoto ndio hizo.
Nasikia madereva wa daladala baskeli wanaongoza kuwa na namba za watoto wa kike. Vipi kwa upande wako kwenye laini yako zimejaa namba za watu gani?
Hamna.
Usiniambie brother, tuchokonoe tuone.
Hamna, mimi sinaga simu bahati nzuri, bahati mbaya.
Sasa unawapataje abiria wako sasa?
Ndio hivyo, ni riziki tu ya Mungu tu, unajua tena.
Kwa hiyo anayekuja hapa fresh. Hamna gari labda mtu amekupigia huko nyumbani anataka umfuate.
Na zamani nilikuwa nayo, nilikuwa na simu, umeona?
Ehe.
Lakini ndio ikaingiliana mambo, nikauza ndugu yangu. Unajua tena.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi kiugumu ugumu.
Na wale tulishazoea tu, maana tuna miaka kama 4 tuko na hii kazi. Maana wateja tumeshawazoea, washanizoea.
Vipi katika hali labda umewahi kupigwa labda kwa sababu ya abiria?
Hamna kupigana wewe ndio ipo. Unaweza kupiga wewe anakuja hapo mtu anaosha.
Kwa hujai kula kichapo chochote kuhusiana na umempeka abiria ukala kichapo?
Lakini hamna.
Kabisa.
Hamna.
Kwa unafanya kazi kwa amani nini fresh?
Tabora tu na tunashukuru Mungu ni amani tu. Kisha mwaya abiria unabeba tu.
Mbali na kubeba abiria, labda kuna biashara nyingine huwa unaibeba katika kazi hii? Ipi?
Naruhusiwa mimi kubeba kitu chochote. Naruhusiwa kubeba.
Mfano labda biashara haramu pia unaweza ukabeba.
Hapana, kwa biashara haramu ninayoitambua siwezi nikaibeba. Biashara haramu ninayoitambua.
Sasa anaweza kaja mtu labda ana mzigo nini kakupakia ukaenda, afu mwisho wa siku ukakutana na nani?
Tazama kamera. Naweza nikabeba kwa sababu gani? Labda kaja ameweka vitu kwenye mfuko.
Yeah.
Sifahamu humo ndani ya mfuko kaweka nini. Umeona? Mimi kama mimi naweza nikambeba sababu ndani ya mfuko mule kaweka nini sielewi ama sijui kaweka nini ndani ya mfuko. Kwa hiyo ndo naweza nikambeba, lakini kama ni kitu ambacho kinaonekana kabisa nimekiona, hapana, siwezi nikambeba. Siwezi nikabeba.
Vipi kwa swala la kipigo, labda umewahi kupigwa kuhusiana na labda unampeleka mtu afu mtu akakuchenjia njiani?
Ndio, pigwa nishapigwa.
Ehe, ilikuwaje hiyo? Na ilikuwa wapi?
Mimi nishawahi kupigwa, tena nishawahi kunipiga ni trafiki.
Trafiki mwenyewe.
Trafiki mwenyewe aishawahi kunipiga.
Ehe, ilikuwa kwa vipi mpaka akakupiga sasa?
Unajua nini mambo yetu ya barabarani haya bro? Unaweza kuwa unaenda akakuovertake mtu au akafanyeje ukajikuta mmepata nini? Ajali. Mimi nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda Tandale kule.
Kwa
Bahati mbaya nilikuwa na mteja, nilikuwa namwaisha kazini shule ya Nyamwezi pale. Umeona? Nimefika pale kuna kona fulani. Sasa trafiki alikuwa anatoka hivi anawahi wapi? Kazini. Alafu ukiwa unaingia yani kuna kona fulani ulikuwa unaingia kuna mabodaboda wamepaki hapa. Wakajikuta pale ninapotaka kupita mimi, yani wameziba njia. Ikabidi mimi nipite kwa pembeni kidogo. Kumbe trafiki anatoka kule anawahi kazini, Akajikuta amenipitia.
Akakugonga yani.
Alinipamia kwa bahati nzuri au mbaya sikuumia. Umeona? Lakini alinipiga.
Yaani alipokuvamia akashuka akakupiga.
Alishuka akanipiga, lakini kwa mimi kama mimi niliona mimi nilikuwa sina makosa. Kwa sababu gani? Yeye kama yeye, mimi niliona alikuwa na makosa, lakini alitumia cheo chake mimi kufanyaje? Kunipiga.
Kwa kukwambia labda kosa lako ni kitu gani?
Lakini mimi kosa yangu mimi, kimimi kama mimi, kosa yangu mimi sikuliona. Kwa sababu gani? Mimi niliingia hivi, yani mimi nilikuwa naenda kwenye upande wangu mimi. Maana kulikuwa kuna nani, kuna miti kidogo. Kulikuwa na miti, yeye hakuniona. Umeona? Lakini mimi nilimuona na alikuwa mwendo sio mzuri. Na alivyonipamia, alinipiga makofi na akanitolea upepo, akatupa bali, akaondoka zake.
Akaondoka zake. Baada ya kutokea hicho kitendo, ni movement kama imekutokea pap, jamaa akakupiga afu katoa na upepo. Ulijisikiaje kwanza?
Mimi nilishukuru tu Mungu kwa sababu ndo kazi yangu. Ndo kazi yangu na sikulaumu sana kivile vitu, nimuinulie mikono Mungu. Nimshukuru kwa sababu sikuumia na baiskeli haikuumia sana, nikaibidi tu nione kama changamoto ya kazi yangu.
Hujawahi kutana naye tangu siku hiyo?
Nishakutana naye na namuona.
Na ukutana naye vipi inakuwaje? Ni upati zile hasira zilizokuwa mwanzoni au?
Unajua mwenyewe mtu mkubwa ukipigwa. Mtu mkubwa ukipigwa afu kwa kosa boli tambui. Kwa kweli mimi nikimuona, mimi kama mwanaume nachukulia yani hasira inakuja, lakini siwezi kumfanya kitu chochote alafu yeye atambulika serikalini.
Unajua mimi na kinachonishangaza ni kitu kimoja. Mimi nachojua kazi ya trafiki kuwaelekeza nyie sheria. Sasa ni waendesha vyombo mbalimbali.
Ndio.
Sasa kitendo cha kukupushi ukaanguka kitu cha kwanza. Alafu akashuka akakupiga bila kukuelekeza kitu chochote. Huoni kama hili ni sio kitu kizuri?
Hata mimi niliona sio kitu kizuri, na walitokea wakubwa pale, watu wazee yani na heshima zake, wakamwambia kwa kweli umetumia makosa. Japo yani tulidondoka, yeye hakuumia, hata mimi sikuumia. Kimimi kama mimi, kama aliona mimi nina makosa, ilikuwa haina budi mimi kunielekeza, bana dogo, kuwa makini barabarani, maana ndo kazi yake. Umeona, japo mimi situmii chombo cha moto, lakini na mimi nahusika barabarani. Umeona, mimi nilikuwa nahitaji pale angenielekeza kwamba kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi, lakini alipochukua hatua ya kunipiga, mimi niliona kama mimi alinikosea. Alinikosea sababu ni ajali barabarani, hata yeye inaweza kuja kumtokea akawa anakosa. Hem, tuchukulie example. Tungekuwa wote ndo tuna kazi pale serikalini, nani angempiga mwenzie?
Ndio nakuuliza, nani angempiga mwenzie?
Sasa mimi kama mimi niliona brother alinikosea sana, kwa sababu yani mimi nikiangalia yeye ndo atakuwa anielekeze mimi, sio kunipiga. Yeye kama yeye ndio atakuwa anielekeze mimi kwamba dogo, kuwa makini, kuwa hivi, kuwa hivi, lakini yeye alivyonyenyuka alinipiga.
Kwa hiyo unataka kusemea kuna baadhi ya viongozi waliokuwa kwenye serikali, labda watumishi mbalimbali, wanatumia vyeo vyao kwa vigezo kuwakandamiza watu.
Hilo nalo ni jibu. Hilo nalo ni jibu brother. Kuna muda hilo nalo ni jibu, sababu mimi endapo angekuwa kama ni mtu raia, ni mtu raia tu, mtu raia hao angekuwa kama mwenzangu au kama nani, mimi na yeye pale tu tungeelekezana. Yaani tungeelekezana tu. Yaani angekuwa ni mtu kama atumia moyo ubinadamu, angenielekeza. Lakini alichokosea akainuka na akanipiga paka na yule mwalimu niliokuwa nampeleka shuleni akafundishe. Na penyewe alimuomba msamaha akamwambia mwache amekosea.
Kuna mtu mmoja tunapaki naye pale, yupo dogo mmoja hivi anaitwa Dogo Saidi au Dogo Msailo. Alishawahi kukodiwa na jamaa fulani wakaelekea maeneo ya Igombe kule wanaita Igosha. Alimbeba jamaa mmoja. Baada ya kufika kule jamaa akamchenchikia, umeona, akachomoa kisu akataka amchome kisu cha tumbo. Umeona bwana, yule jamaa akawa amekidaka kisu. Baada ya kukidaka kisu, katika ile kukinyishana nini, pukushani nini, umeona bwana, bahati nzuri kuna watu wakawa na wanakuja kuja, umeona bwana. Walipokuwa watu wanakuja, yule jamaa hivyo siasia kelele za watu, ndio akabidi akakimbia akaingia machokoani kule.
Hivi vipi na ile swala zima la nyie mabodaboda huwa mnabeba biashara haramu, mfano uuzaji wa unga mnatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika kijiwe chenu pia huwa mnafanya hicho kitendo
Hapana, kwa kweli labda hivi hapana, tuseme ndio maana kama vile ambavyo nilivyokuambia pale mara ya kwanza, pale nani katika mkoa wa Tabora tunaopokea wageni ni wengi sana pale
au unawafichia siri? Si ndio? Na nyie ndio mnao mnasambaza?
Sasa hapana, saa ingine mtu kwamba unaweza kujikuta labda umembeba, hawezi kujua labda humu anaunga huo au ana dawa za kulevya au bange nini, hawezi kufanyaje, hawezi kujua.
Au yani unaweza ukawa unafahamu, lakini kwa sababu hii ni biashara unakaa kimya tu.
Hapana, hapana. Yaani tuseme kwamba kwa upande wangu mimi hamna, labda kwa wenzangu, ila kwa upande wangu mimi aseni hamna kwa kweli.
Bwana, hivi katika miaka yako mitatu hujai kutokana labda na kisanga kwamba Mtu amekuita mochwari uje ubebe, yaani hospitali mtu kafariki, uende ukabebe maiti yake. Hujai kukutana na kitu kama hicho?
Hapana, sijawahi kukutana nacho.
Wala hujai kukisikia?
Kukisikia na kisikia, ila kukutana nacho ndio bado.
Nani ulimsikia wa nani ambaye kukutana nacho labda?
Kwamba
Yaani mtu ameitwa wana yeye kuna mzigo wako mimi nataka unibebee, si ndio? Yes.
kwa mfano upande wa usafiri wa daladala.
Hizi hizi daladala basikeli.
Sijawahi sikia.
Kama mtu amebeba maiti anaipeleka sehemu nyingine.
Hapana, sijawahi sikia wala kuona.
Kuuza madawa nini, kubeba labda.
Kubeba madawa unaweza ukabeba, lakini wakati huo ulichokibeba huwezi kujua. Kwa mfano labda kiwe kwenye sehemu maalum, labda kwenye begi, kwenye nini, mtu kakwambia nibebee begi, unabeba, ila huwezi kujua kilichomo, ila wewe unachojali kwamba nikifika sehemu niliambiwa nipewe mimi changu, niendelee na mambo mengine. Kuna siku moja kitu kama saa 6 hivi nimefanya shughuli zangu, lakini nikakutana na askari jeshi, MP.
Askari wa jeshi la polisi au jeshi la polisi au jeshi la kulinda
No, jeshi la wananchi kabisa.
JWT.
Ndio wapo patrol. Lakini nilijitetea, walikuwa mitaa hii ya makutano ya Salimini na Madaraka hapa.
Walikuwa mitaa ipi hiyo?
Basi mimi nilijitetea, basi wakaniangalia jinsi nilivyo na kweli nahangaika. Walikubaliana na mambo niliyowaeleza, lakini ilikuwa kitu kama saa 6 nakimbilia saa 7.
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Lakini waliniadhibu.
Walikufanyaje?
Walinichapa fimbo. Basi baada ya kunichapa fimbo mimi nikaona hamna haja ya kuendelea na kazi, nirudi tu nyumbani. Nikaamua kurudi, lakini nilikuwa nina majukumu kwamba kuna pesa fulani niongezee kesho yake, yani pakicha, nifanye majukumu ya kinyumbani ambayo yalikuwa ni lazima. Kwa hiyo mambo yangu yaliishia hivyo, hata majukumu yangu sikuyafanya, nirudi nyumbani kati ya amri ya serikali.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Au vipi? Haya, asante.